Bosi.
Ah, samahani.
Haina shida. Ah, ngoja nikufungulie. Ngoja nikufungulie. Bado shida.
Aya, asante sana.
Ah, poa poa.
Change sasa.
Ah, poa poa.
Unaweza kuondoka. Kwa mzee Ntonge na Uvundo. Samahani. Habari yako dada? Nimemkuta mzee Ntonge. Namaanisha mzee mwenye hii nyumba.
Hapa ni nyumbani kwetu.
Utani mzuri. Naomba uniitie.
Mimi sina utani na wewe.
Ah, lakini mimi napakumbuka hapa. Dada. Jamani. Hapa si kwa mama Asina. Na ile pale si nyumba ya marehemu mzee Mlekwa. Dada. We dada. Eti ananiogopa. Ni mimi, usiogope. Samahani, pole sana.
Ondoka. Unacheka? Usiku unamsumbua mtu nyumbani kwake alafu unacheka?
Yeah.
Ondoka.
Mi hapa ni yeah, dada.
Samahani dada. Yeah. Sikupanga kukutisha. Dada. Sijui niseme dada nani sasa. Dada Manywele, nifungulie. Nifungulie niingie. Unajua dada, huku mjini hakuna wanyama ila binadamu ndo simba. Ngoja nikupe ka story kadogo. Mimi huko Tabora kuna jamaa yangu anaitwa Kahindi. Yalimkuta ya kumkuta. Kuna siku alichelewa, ilikuwa giza tu kama hivi hivi, akajikuta amesimama dirishani. Alafu pembeni kuna kanjia. Ghafla akaona kuna mwanga umempiga wa pikipiki. Akajua tu wapita njia. Lakini pikipiki ilipofika pale, ikafika ikamulika. Kufika ikamulika. Dada yangu, kuna majamaa walishuka wana vitu vya ncha kali, alafu akavipitisha hivi kwa mbele kwenye taa. Jamaa yangu akaviona ni visu, wakayatoa mavisu wakayatanguliza kwenye mwanga. Alafu majamaa akamwambia kaa chini. Yaani kabla ya kuambiwa alikuwa ameshafika chini, akashindwa cha kufanya, akaishiwa kabisa nguvu. Wakachukua kila kitu alichokuwa nacho wakaondoka. Ndio maana nakwambia kwamba mjini hakuna wanyama ila binadamu ndo simba. Nifungulie dada yangu. Alafu huku nje kuna baridi inapiga. Hii. Yeah. Dada Manywele eti ananiogopa. Yeah.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Halo Bob. We acha. Samahani kwa usumbufu. Naomba unitumie sasa hivi.
We mpuzi!
Ah, sawa, nitashukuru sana. Samahani mara moja.
Ulikuwa unafanya nini dirishani?
Dirishani. Dirisha hili.
Unajitoa akili? We ni mwizi. Nimeshakwambia mwenyeji wako humu hayupo. Hapa ni nyumbani kwetu kwa wazazi wangu na hawapo. Na hata kama nikiwa peke yangu bado huwezi kufanya chochote kwa sababu nimezungukwa na majirani.
Dada Manywele, mimi sio mwizi. Na hapa sio. Ona. Mimi ni mgeni. Na hakika hapa ni kwa mwenyeji wangu.
Na pia nitapiga kelele endapo utaondoka.
Ish. Wewe usipige kelele ya mwizi. Mimi ni mgeni. Ah, Dada Manywele bwana. Hiyo. Dada Manywele inaita. Umeisikia? Hiyo ni namba ya mke wake na simu imeitia humo ndani.
Kwa hiyo
Samahani. Hapa ni nyumbani kwa Mr. Ntonge. Mimi ni mgeni wake. Sijui kwa nini wewe uko hapa. Ah, na kwa kuwa hatufahamiani mimi na wewe, basi naomba mpatie simu mke wake niweze kuongea naye.
simu iliyoita ni simu yangu na sio ya huyo mtu ninayemhitaji. Na vipi kama sio wewe uliyepiga?
Napiga tena. Dada Manywele wewe. Hiyo. Ile dada, acha utani bwana. Mimi nimechoka. Nahitaji kupumzika. Naomba nifungulie mlango niingie ndani. Mama, mimi Mapula, mwijukuu wa Mzee Gembe kutoka Shinyanga wa Tabora. Mimi mgeni wenu. Naombeni mumwambie huyu binti anifungulie mlango niingie ndani. Mr. Ntonge, nifungulie ni mlango basi niingie kupumzika mimi.
Mara mwisho kuhusiana na huyo mtu ni lini? Sijui imekuwaje, ila hii nyumba ni nyumbani kwetu na Hapa sio kwa mwenyeji wako, ni nyumbani kwetu, na mimi ni mtoto wa hii nyumba. Samahani, naomba kupumzika, nimechoka. Nahitaji sana kusaidia, lakini sio kwa muda huu. Alafu mimi ni mtoto wa kike na nimebaki peke yangu, nawezaje kuruhusu kaingia ndani? Sio lazima upumzike hapa, unaweza kutafuta nyumba ya wageni kwa usiku huu tu. Nakuomba kakaangu, nakuomba.
Dada Manywele, samahani dada, mi hapa ni mgeni na sasa hivi ni usiku, natoka nilipokuwa natoka Tabora, sikuweka chochote kile mdomoni. Nilikuwa naomba walau ka chai eh? Dada Manywele, mara nyingi nikiwa safari huwa sipendi kula kula ovyo. Unajua kwa nini? Nina tatizo la tumbo. Nimeshawahi kumshuhudia mtu ameshikwa na tumbo la kuhara tuko safari. Wewe kumbe unachekaga. Wazazi wako wako wapi?
Kwa nini nikwambie ulipo?
Jamani, dada Manywele,
Unajua Biblia?
Hakika.
Sio nani mstari wa 14.
Usifanye jambo lolote la asili mbele ya mgeni, maana hujui atafanya nini na hiyo siri. Dada Manywele bwana. Dada Manywele, watu wengi wanafadhaishwa na hofu na kukataa kumkubali mgeni yoyote yule mlangoni. Wakati huko India, washiriki wa familia wako tayari kukataa chakula na kumpa mgeni ambaye hawakumtazamia.
Mswahili wa Dar sio sawa na Mswahili wa Tanga.
Lakini wote ni Waswahili. Dada Manywele, kwa kweli nimeogopa.
Kachukue kwa mlango wa uani.
Umeipitisha kwa kule? Sasa nitakunywaje? Magomvi tu. Kaa.
Nimechoka. Nahitaji kupumzika.
Dada, dakika chache tu, ningependa tufahamiane ili nisiwe mgeni kwako. Naitwa Mapula Emmanuel Gembe, ni mzaliwa wa Shinyanga. Shughuli zangu nazifanyia Tabora mjini. Dada Manywele, huyu mzee Ntonge ana mashamba huko Shinyanga na babu yangu ndo huwa anayaangalia. Mimi nilikuja hapa Dar mwanzoni mwa mwaka huu, na hapa palikuwa hapajamaliziwa kujengwa. Nilikaa kwa siku mbili kuwasimamia mafundi. Ni wasumbufu.
Siku ya tatu niliondoka. Lakini juzi mzee Ntonge akanipigia simu. Akaniambia kwamba kuna kazi imepatikana huku. Na hata leo nilivyokuwa nakuja tulikuwa tunaongea naye kwenye simu. Mzee Ntonge bwana. Eti akaniambia mimi siwezi kufika hapa. Nikamwambia mimi na kumbukumbu. Akaniambia na tukakubaliana tuwekeane mshangao. Siku hizi nyinyi mnasema surprise. Eh? Na surprise ndio hii. Lakini huyu mzee tangu nimfahamu sijawahi kumsikia kama na mtoto wa kike. Na wewe sikuwahi kukuona nilipokuwa nyumbani na hata hapa pia. Wewe ni nani?
Tangu mtoto mpaka hapa nilipofikia, sikuwahi kumsikia huyo mtu unayemsemea na wala kuishi mbali na nyumbani. Kama ninaishi na wazazi wangu na siwafahamu nyinyi, wewe, huyo babu yako pamoja na hiyo familia, wewe ni nani? Wewe si mgeni mzuri, hivyo ukimaliza hiyo ondoka.
Wewe dada Manywele wewe.
Wewe niachie sasa kwanza. Huyu. Wewe dada Manywele, sikiliza, sikiliza. Nani sasa? Tulia sasa. Wewe si ulisema uko peke yako humu ndani? Unanitisha sasa kunishika hivyo.
Kule.
Wapi? Mbona sioni kitu?
Alisimama hapa. Akataka kuniua, alisimama, mimi nilimuona.
Wewe dada Manywele wewe.
Ameniua, ameniua, mimi nakufa, nimekufa.
Wewe. Wewe dada Manywele wewe. Dada Manywele. Kwa haya makelele yako hapo ndipo unapoharibu.
Saidie kakaangu, nisaidie.
Sasa huyu mtu kama yuko humu ndani, si atatua sisi wote. Eh? Wewe. Wewe.
Niko hapa.
Wapi?
Wewe.
Eh?
Ni wewe.
Hey. Dada Manywele. Unanichanganya wewe. Wewe. Wewe dada Manywele wewe. Sasa kwa nini unanikimbia? Wewe. Wewe dada Manywele. Wewe. Wewe kilichokufanya umenifuata hapa nje, umenipeleka kule ndani chumbani, hatujakimaliza. Halafu unanikimbia na kunifungia mlango ndani. Unanichanganya. Wewe mimi tena.
Ni wewe hapo. Ni wewe nimekuona, ni wewe
Unajichanganya. Nifungulie, umeniambia nikusaidie mimi humu ndani. Mbona unaendelea kunifungia tena?
Wewe hapo muuaji. Wewe hapo mjini mbaya. Wewe unataka kuniua. Unataka kuniua. Ndio unataka kuniua. Unataka kuniua.
Yaya. Yaya Lolo. Mzee Ntonge. Mzee Ntonge. Mzee Ntonge mimi. Niende wapi Ntonge? Tumeongea kwenye simu, umeniambia njoo Mapula, njoo. Yeah. Ntonge.
Mapula. Halo. Ehe. Ah, wewe unaweza kufika huku bila kuelekezwa bwana? Nitakuona kama wewe mjanja utafika eh. Eh, sawa. Sawa. Bwana umenifurahisha kweli rafiki yangu. Wewe sijaja siku nyingi. Ndio. Nitakupigia baadaye, subiri, nitakupigia baadaye, nitakupigia baadaye. Nitakupigia baadaye. Ah. Helen. Helen.
Haya, nguo hizi baki kitandani eh?
Ah, sawa.
Mume wangu, mimi nakushangaa sana. Tena kushangaa kweli kweli yani. Hivi utawasaidia wangapi chini ya jua hili? Kila mwenye shida utakomsaidie wewe. Hivi mbona umekuwa mwema sana? Au utakwenda peponi?
Sisi binadamu, yule binti huwezi kujua amemkuta madhira gani.
Kwa hiyo hujui tatizo ni nini?
Ndio tutamuuliza akisha kutulia, tutamuuliza ni maswali gani amemkuta. Lakini binadamu kama yule ana shida zake kama vile unamsaidia, ndio binadamu. Kama atakuwa na matatizo mengine, basi atakuja kuyaona hapo baadaye, lakini kwanza tumsaidie. Umeelewa?
Basi sawa, kwa sababu Mtonge ameongea. Haya, niambie, huko ndani tunamweka wapi? Hii nyumba ni mpya mume wangu. Huko ndani kuko lafu. Kumejaa mavumbi. Haya, niambie tunamweka wapi?
Msafishie chumba kimoja tu kule atalala, wala haina shaka juu ya hilo.
Kwa sababu mwanaume umeongea.
Asi tunaongea wote, wewe si mke wangu.
Sawa, mimi sina kauli.
Kwani tatizo liko wapi?
Mimi ni mwanamke na sina kauli. Sawa.
Tumeongea wote pamoja. Mbona hivi Helen? My dear Helen. Nini sasa unafanya bwana? Wema huleta kilio, ndo haya sasa.
Zulfaina.
Vipi boss?
Oh.
Se chenji.
No.
Asante.